Imekuwa kila unaposhiriki tendo la ndoa unajikuta hupati ladha ya tendo la ndoa, na hali hii imekuwa ikijirudia rudia. Wakati mwingine unakaa unajiuliza shida ni nini? Hapa iko hivi, ukiona haupati ladha wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, manake mishipa yako ya fahamu iliyoko kwenye maumbile yako ya kiume, manake uwezo wake wa kufanya kazi umepungua. Aidha imekuwa sugu kutokana na kufanya masturbation kwa muda mrefu. Kwa sababu unavyoshika maumbile kwa muda mrefu kwa kutumia viganja vya mikono, ule uwezo wa mishipa ya fahamu kupitisha taarifa kutoka kwenye ubongo zile za hisia huwa unapungua. Hali hii inasababisha hata unapoingiza uume kwenye uke ujikute haupati ladha yoyote pindi unapokuwa unashiriki tendo. Lakini pia hali hii inaweza ikasababishwa na aina ya vyakula ambavyo umekuwa ukivitumia, zaidi ni kutokana na kunywa pombe kupita kiasi, lakini pia magonjwa inaweza ikasababisha changamoto hii kutokea. Sasa inapotokea hali kama hii, nini kifanyike ili uanze kupata ladha wakati unaposhiriki tendo? Jambo la kwanza na la kuzingatia ni kuweka utaratibu mzuri wa kutumia vyakula vinavyosapoti kuimarisha mishipa yako ya fahamu na mishipa ya damu katika maumbile yako ya kiume. Hasa sasa ni kutafuna karanga mbichi, kutumia chai ya tangawizi asubuhi, kutumia matunda na mboga mboga za majani na kuzingatia kufanya mazoezi. Hivi ni vitu ambavyo kwa kiasi vitasaidia kukuwezesha kuanza kupata ladha wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Tofauti na hapo ni kwamba utahitaji kufanya matibabu. Matibabu yapi? Utafanya matibabu ambayo yanakwenda kusaidia zaidi kuimarisha mishipa ya fahamu iliyounganishwa kutoka kwenye uume kwenda kwenye ubongo ili kuwezesha kurudisha uwezo halisi wa kufanya kazi wa ile mishipa ya fahamu, hali ambayo itasababisha direct uwe na uwezo mzuri wa kupata ladha pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Nini kinasababisha changamoto hii kutokea? Kuna visababishi vingi, vichache nimeshataja tayari. Kwa msaada zaidi utachukua namba kwenye bio, nitakusaidia. Karibu.